My guys, this is quite controversial. Shiru wa GP ameweza kuproduce will ya Betty Bayo and people have started to ask, where was this particular will? Was it written by Betty Bayo or was it written by Shiru wa GP? And that is the reason that we are here to answer that particular whole question. My guys, today it's on 19th November 2025 as we are recording this particular episode saa 2 na dakika 40. So my guys, today morning is the last day of mourning because kesho it is burial. But what appears to be quite more dramatic, Shiru wa GP ameweza kuja na will, akasema hii ndiyo will. You see, this is the will of Betty Bayo. And people have started to create these particular dramas, wakasema hapa kuna mchezo tunachezewa, because the first thing on that particular will, it says that Betty Bayo wished watoto wake wabaki na Tash and Tash will take the full custody according to the deceased. Now, hapa sasa mambo imeanza kuchemka chemka. Another thing on that particular will imeandikwa pia that it was Betty's wish zile brand deals zilikuwa zinaendelea kwa maisha ya Betty Bayo ziendelee and all that particular money ziweze kuwekewa watoto wa Betty Bayo. My guys, the third thing iko kwa in that particular will that Betty Bayo wished that Kanyari should be allowed to only see the kids as the way it was done there before. So hata wewe ukisikiza hiyo will yote, my guys, until there, si unaona ai, kuna mchezo wa town unachezwa. It is a will na iko na date yenye si ya hii mwaka. It is dated. Wacha niangalia on this particular, these are some of the materials that you cannot leak online. Imeandikwa pale 14th February 2025. 14th February. Hiyo si ni siku ya Valentine. Hey, watu mi sio mjinga hivyo. Hey, yeah, 14th. Siku ya Valentine unaweza kaa hivi uandike will. Kwani ulisurpriseiwa aje? What were you given as a surprise on that particular Valentine day? For you to love to this particular extent that you write a will and says that I wish you people, I wish my husband Tash takes the full responsibility when I'm dead of the kids. So Kanyari, hapa inakaa umeanza kunyang'anywa watoto. Wacha nikuchekere because ulisema wewe ni drama king. Lakini drama king nikawa ushaanza kukontroliwa. So someone said that Shiru wa GP was paid to produce this particular will. Shiru wa GP anacheza kabaya. Shiru wa GP is trying to play victim in this particular whole scenario. But will imetoka wapi siku ya mwisho ya matanga, because tomorrow is the burial? It was so strategic in this particular way. Sometimes you people, you don't understand this, but this is how it usually happens. The day of the burial kuna kuanga kumetulia until jioni. Ndio wanasemanga mashetani huanga zina barararuka. Mashetani zinakuja zinaanza kupigana vita huku. So after the burial, we will discuss this particular whole situation. Remember, kwa nini? Hata wewe jiulize. Hata kaa uko side ya Tash, hata kaa uko side ya Kanyari. Jiulize tu hii swali kama mwanadamu. Kwa nini hii will ikatokea Tuesday, ikatokea Wednesday? Kuna watu walisikia Tuesday, kuna sisi tumesikia Wednesday. Leo ni asubuhi, kesho ndio mazishi. Mbona tumeisikia a day before? What are they planning? Oh my God. Sikuwa nadhania itafika to this particular extent. So, someone said that Shiru wa GP knew what was happening and she was cooking behind the scenes.
And the person who said this, it is Loise Kim. Loise Kim alisema something is cooking. Mi nilikuwa nadhania it is cooking for the Kanyaris. Kumbe it is not for the Kanyaris. It is now for the Gitaus, Tash and Bayos. Oh my God. Sikuwa idhania watu wa mlima tunaweza anza kucheza dirty, because this is dirty game. Watoto, according to point number 2, watoto wataenda na nani? Point number 5. The reason nimeruka one point nitakuja kuambia hapo mwisho. Point number 5 is so much important for the public because imesema all my properties shall be dedicated to my children, but will stay under the care of Tash Gitau, my husband. Oh my God. Hey! Ni mimi sijui kusoma ama ni nini? Gitau ameachiwa watoto, pia ameachiwa property zote za Betty Bayo. This is according to the will. Na hii will iko na muhuri ya certain lawyer. Na nikiangalia huyu lawyer naona nishamuona mahali. Namujua. Mwendo, Mwendo, Mwendo. Hey, Mwendo advocate. Hey, Mwendo advocate. Hey, my guys, niwarudishe nyuma kiasi. Mnasikianga mambo na bonfire. Hey, kuna Sarah Kabu, Sarah Mtalii. Okay. On a serious note, tuache upuzi. Udaku haitaki uzembe. Sarah Mtalii baada ya kudivorce na Simon Kabu, they came a story whereby that Sarah Mtalii rebranded and found a boyfriend who they went together in Maldives. The name of that particular boyfriend is a lawyer, but it seems so familiar to this particular story. Mimi mambo ya mawakili wacha niachie wakili, but mwelewa, turudi pale kwa Mwendo Advocates, eh? So you have lazima ushikanishe hivi. Hiyo story usiposhikanisha hivi, my God, you will be lost forever. How comes this particular document was signed? 14th February 2025. Hiyo ni siku ya Valentine. Waka make this particular will na ikakuwa signed. Ai. Me, ai sikuwagi mjinga hata mimi. Someone is being cooked. Unasikianga yule your goose is being cooked. Sasa ndio hii. Shiro wa GP, you have started a mess. All the best after the burial, my guy. You know, I said one particular thing, and this usually works. Wewe kaa ushawahi kuwa in a committee of a burial and it is online, iko mahali tu online. After the event, what you have to do or what you should do is that you should vacate from that particular social media for months. We saw it through Baba Talisha. We saw it with a lot of content creators. And this one is a mess. I didn't expect a mess to this particular level. In fact, tulikuwa tumekaa hivi alafu unaona a certain barua trending, trending, trending. Unauliza, why is that particular barua trending? Unaambiwa, hujasikia. You have not gotten this particular information. And if you have not gotten this particular information from anyone else, we got you. That is the way that we are releasing this particular information. But a quick update on what is going to happen tomorrow. The body will leave Kenyatta University Funeral Home saa 2, according to what they have said, chenye wameandika. So the body will leave KU funeral saa 2. Hiyo saa sijui, but I know it is not possible. I think that is the time watatumia to view the body. That I can guarantee you. Alafu wanasema ibada ya mazishi itaongozwa na CFF Church na ibada itakuwa pale Ndumberi Stadium.
Alafu wataweza kupumzishwa. You know, from Ndumberi Stadium to Mugumo Estate, it is a walking distance. Si place mbali. It is like 800 meters kulingana na venye wanasema. Mugumo Estate, hapo ndipo watazikwa, hapo ndipo kuna shamba ya Betty. So my people, my work was just to inform you. But moving on, my guys, I have to say, let us maintain peace at this particular time. After the burial, najua kutakuwa na a lot of dramas and we are ready for them. That's where hatujai toroka. Drama najua itakuwa. Hata kesho watu watarushania mdomo in that particular whole burial. We are waiting for that particular drama like anything else. Mi najua watu watarushania. Woi! You know, I have seen these particular burials not for the first time, but I have seen several. Kumbuka hii mwaka tulianza na mazishi ya Otuoma. A place where TikToker is involved. Oh my God. Najuanga, but I know kama kuna mazishi ilikuwanga popular and so chaotic ni ya Brian Chira. Hey, that was legendary. But I don't think this will be so big in this particular manner. But I hope kusikuwa na drama mbaya because of the kids. Bye bye.